Pia ndio iko na shida sana. Wewe unapiga kura kama kijana, ukishapiga kura after 5 years imeisha, mbunge anakuja kwa ground, mnafuatana na gari yake kama wendawazimu. Ambie huyu mbunge, yes, wanasema walienda kuwawakilisha. Mbunge kama kuwakilishi, Mr. Speaker, si akupatie kazi. Kama hawezi kukupatia kazi, si akupatia nini tenda. Hizo ndio vitu mimi napiganianga. Mimi hakuna siku, Mr. Speaker, utaiona mbunge akuwe nani, akuwe Babu, akuwe Salasya, akuwe nani, amekuja hapa then akitaka kutoka eti nafuata gari yake. Mimi siwezi. Hizo ni pure baldadas, greedy. Wapatie watu kazi. Wawezi tupatie kazi juu wanajua maybe kuna watu wako na akili hapa kuliko Salasya. Kwanza Salasya kuna roho mbaya sana. Roho mbaya sana. Awezi Salasya huyu, Salasya huyu.
Kwani Salasya yako kwa mada?
Salasya awezi.
Spika, Salasya yako kwa mada.
Bwana Nuru, shut up.
Salasya yako kwa mada.
Shut up. Hiyo ndio mada, Mr. Speaker.
Ah, Salasya yako kwa mada.
Order, order, Nuru.
Salasya yako kwa mada.
Bwana Nuru, bwana, acha kudistract bwana.
Ah, hapana.
So Mr.
Hatuta debate hivyo kama watu wajinga.
Speaker, wabunge kama wakina Salasya hawezi empower my youth.
Form 4 na huna akili.
Wawezi empower my youth. Wewe uko na kile achai kupea kazi.
Salasya yako kwa mada, Mr. Speaker. Lazima heshima ipatikane
Anafafanua.
So Mr.
bwana.
Speaker, lazima tufafanue. Wewe kama umezoea kuchukua ndao utuchukua peke yako.
Pigana na mtu mwenye amekushinda mara 100.
Umepewa 700 bado uko hapa.
Kwenda huko.
Mr. Speaker, watu kama hao ndio
Ukumbali bwana.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza, hebu nyamaza.
wafai kukua kwa hii bunge.
Kwani Salasya yako kwa mada?
Akae kwa space yake bwana.
Ah, nyamaza kidogo.
Lazima tuheshimu watu
Nyamaza kidogo. Order,
Kaa kwa
bwana.
order, order, order.
space yako bwana Nuru.
Salasya yako kwa mada.
Order, order. Order.
Alafu nini?
Order, nafanya hivi. Ingia kwa mada.
Eh.
Sio ndio mada, Speaker?
Mimi kitu.